Ya strong tea, hata hana adabu. Hii serikali ya Ruto kuna vitu tunaona. Mrs. President, Mrs. President ati amenyoa nywele hadi
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuongelelea.
akachora mtoto yake hapa, amechora mtoto
Nilikuwa nataka kuongelelea.
Ni first lady.
at first lady mwenye ananyoa nywele.
Ako kwa dole, ako kwa dole zaidi, ako kwa dole.
Uongo. Mpaka yeye ananyoa.
Ruto enyewe uchumi ni mbaya. Kama bibi ya president, bibi ya president
Ananyoa.
Naweka rasta.
ananyoa nywele, bibi ya president ananyoa nywele,
Mtoto wako.
President bandia, president bandia.
bibi ya president sample. Ruto ni sample ya president, sio president, sample ya president. Bibi yake ananyoa nywele, anachora mtoto yake swali na kiatu ya 60 ya Gikomba.
Amenyoa hivi.
Lakini hii serikali serikali watu wa UDA wote hakuna mwenye kuvaa,
Sikumuona jana. Naweka nini hapa mama?
hakuna mwenye anajua kuvaa. Mimi naonaga mtoto mdogo ndiye ananyolewa anaweka tik.
Mpaka wa mama.
Mtoto mdogo ndiye ananyoa nywele anaweka tik. Back tafadhali William Samoei Ruto, ukitaka Wakenya wakuheshimu, tafadhali kesho Ruto, kesho nunua mubaie bibi yako peace, aende asone nywele.
Shuke nywele.
Sio kusuka, asone nywele.
Hizi niko sona.
Na kama ni hivyo, nunua hata ile ya kuvaa.
Wewe.
Kama uchumi ni mbaya, nunua hata ya kuvaa. Uchumi ni mbaya.
Bwana haiwezi kuja mingi.
Nilishangaa jana nini yangu iliisha token. Inaniambia Ruto, Ruto, token. Token. Sasa inaleta Ruto, Ruto, Ruto. Swali, hii Kenya tunaenda wapi? So mimi najua sisi kama watu wa Azimio, mupende musipende, tunaenda State House. Ruto, we ni mwenda, nilikwambia enda Madharu upime kama uko na akili mzuri. William Samoei Ruto ni nani? Anaweza zuia Raila Amolo Odinga kutoka Kenya? Ni nani? William Samoei Ruto ni nani? Kama mimi Ruto hawezi nizuia kutoka Kenya mimi. Sembusi Raila Amolo Odinga. Baba, fanya kitu ya enda Amerika ndio usiende, wanaweza kukuua. Baba, usiende Amerika.
Amerika tuwataki pia.
Hatutaki watu wa Amerika. Haja jamaa kuna nia mbaya na wewe baba.
Enda Russia, Germany.
Wa Amerika wako na nia mbaya na Raila Amolo Odinga.
Aende Israeli, aende Russia.
Israel, Russia na Germany.
So baba Raila Amolo Odinga, president ya Kenya, sio people's president, president ya Kenya mwenye tulimpigia kura.
Mwambie Mos.
Wakaiba.
Na kitu mimi najua mwenye aliibia Raila Amolo Odinga kura hajae kufa, bado wako. Na mimi kwa kila siku naomba, huwa kila siku naomba Mungu akufanyie kitu. Najua siku yenye Mungu atafika Kenya. Mungu ukifika Kenya, Mungu ukifika Kenya, anza na Chebocheta.
Sasa yuko.
Pesa zote, hakuna pesa. Pesa zote yuko tumbo ya Chebocheta. Watu wanaumia. Watu wanaumia. Pesa Kamago hakunayo. Na mnatuambia hakuna pesa Kenya. Sasa tunaenda maandamano. Hizi siku 10 zikiisha, tutaenda State House. Na tutaki watu wengi. Baba, sisi kama watu wa Nairobi tumetosa kutoa William Samoei Ruto kwa kiti. Na hii kitu tunafanya sio kitu mchezo.
Na si tafadhali.
Hii kitu taki mchezo. Hii ni kitu yenye iko serious. Ndio tutoe Ruto kwa kiti. Ndio tutoe Ruto kwa kiti. Mpaka tujipange. Na ndio nimesema kutoka leo tuko training ya kutupa mawe. Tunafanya training. Unajua kuna bunduki na sisi tuko na mawe. Nikimalizia, Baba Raila Amolo Odinga, kitu ufanye hizi mambo ndogo ndogo ya kuenda State House, baba, tafadhali, kama hapa Jacaranda utuachie.
Tuachie watu 500 peke yake, 500, 500. Tunataka hiki tufanye siku tatu. Tuende ya kwanza hatufiki, tuende ya pili tukaribie kidogo ya gate, ya tatu tuingie ndani. Nitarudia, tutaenda mara tatu maandamano ndio tutoe Ruto. Ya kwanza tunaenda hatufiki mbali, ya pili tunafika kwa gate, ya tatu tunaingia ndani. So baba, sisi pia tunajipanga juu kama ni maombi tumeomba, kama ni uchawi tumefanya, hakuna kitu jaifanya. So kitu imebaki, tutaenda hiyo maandamano na ni uchi venye nilisema. Asanteni sana.
Mimi ni AK47 mjukuu wa bunduki. Nataka kuongea na Gachagua. Gachagua, Uhuru Kenyatta sio rika yako. Uhuru Kenyatta sio mama yako. Uhuru Kenyatta sio ndugu yako. Uhuru Kenyatta sio family member yako. Uhuru Kenyatta sio mtu wa Illuminati. Uhuru Kenyatta ni mvuta banki, vile ulisema ni mvuta banki. So achana Uhuru Kenyatta. Kama kuna mtu ambaye anavuta banki ni wewe. Hatunasema Raila Odinga anadanganya Uhuru Kenyatta anaweka juu ya lori. Wewe uko na akili gani? Uliona Uhuru akipanda lori gani? Uko na akili wewe? Ama uko na akili ya kuku? Wewe bwana, juzi ulituambia masomo yako ni chache. E, rudi kwa darasa usome. Wewe unafikiria Uhuru ni Kenyatta ni mjinga kiasi gani ambaye anaweza panda juu ya lori? Ama uliona Raila Odinga ni dereva ya lori? Bado unasema ya kwamba Raila Odinga alipandisha Uhuru Kenyatta lori. Lori gani? Lori ya banki yenu ama ni lori gani? Ukiangalia Uhuru Kenyatta ni rika yako. My friend, hiyo jinga yako na ukatili ambayo mlikuwa mnafanya wakati wenu na enzi ya Moi, Uhuru Kenyatta hawezi fanya ujinga kama hiyo. Uhuru Kenyatta ni mtu ya Range Rover, Lexus, Benz. Hiyo ndio magari ambayo tunaweza pandisha Uhuru Kenyatta. Hatuwezi pandisha my boss ati tunapandisha lori gani? Nyinyi ndio watu wa kupandishwa lori. Uhuru Kenyatta sio rika la lori. Na kuna siku utaona mtoto wa Kenyatta kama anapanda lori. So kumbafu ya hali ya juu jinsi unaongea hata kama ni mtu ambaye ametoka kwa choo. Unaongea tu ukifikiria tu vitu unaweza sema unafikiria Uhuru Kenyatta ni mjinga kiasi gani ambaye tunaweza kumweka naweza kutupeleka kwa lami. Ati unasema Raila ameoroga Uhuru, ameoroga kwa njia gani? Uhuru Kenyatta ni mtu amesoma. Amesoma siasa. Na siasa ambayo Uhuru Kenyatta amesoma ndio tuna deal na nyinyi. Kama hujui. Wewe wakati watu walikuwa wanasoma, wewe ulikuwa unang'ang'ana Moi akupee ukwidi hiyo. Wakati huo Uhuru Kenyatta alikuwa anakula kitabu. Sasa ndio unataka kung'ang'ana usome. Unasoma uende wapi? Si kama ni pesa ambayo Uhuru alikunyang'anya, si umerudishiwa na William Ruto. Si umetosheka? So wacha tu kupange. Ulishatoka Jubilee, achana Jubilee. Kula UDA ambayo ulilipia 2 bilioni. Umenisikiza bwana Gachagua? So achana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kuna akili timamu. Raila Odinga kuna akili timamu. Hatuwezi mpandisha my boss lori, na kuna siku Uhuru Kenyatta atapanda lori, na kuna siku Raila Odinga atapanda lori. So kumbafu ya hali juu bila unafikiria ya kwamba unaweka hiyo jinga kwa akili ya jamii ya Wakikuyu ndio waweke wajue ya kwamba Raila Odinga ni mbaya. Ubaya wako ndiye ataonekana na ubaya wako ndiye ajulikana. Ubaya wako itashaonekana na uongo na mdanganyifu jinsi ulikuwa unadanganya jamii ya Wakikuyu ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anafanya wao wakuwa fukara, ishajulikana na itajulikana, na kuna wakati, hakuna mahali utaenda bwana Gachagua. Kingpin ya Central ni bwana Uhuru Kenyatta, hakuna mwingine. Na chama ya Central ni Jubilee, hakuna chama ingine Central, chama ni Jubilee. Nataka kuongeleza vijana ambao wanatoka Mount Kenya, tafadhali muingie ndani ya Jubilee kikamilifu. Nafasi iko vijana, tuingie katika chama chetu cha Jubilee, tujenge chama, chama ibaki mara. Mtu msenzi ambaye hajui vile anaongea kama Gachagua hawezi tawala Central. Central ni watu ambao wako na biashara zao, watu wanataka akili timamu, watu wanataka wakaa na wenye ambao wako na mali, watu ambao wanataka wakikaa kwa meza wanajadiliana kuhusu mali, sio mtu kama Gachagua ambaye anaongea hata bila break. My friend, ni lazima tukuwe na akili timamu, ni lazima tukuwe ni nini tunataka, ni lazima ni nini tunataka. So tafadhali Bwana Gachagua, achana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yako, wala hakuna siku wewe mwenyewe utatosana na Uhuru Kenyatta, wala hakuna siku hata sekunde moja ambao utafika klasi ya Uhuru. Hakuna hata dakika wala sekunde mbili ambao utatosana na jamii ya Kenyatta.
So wachana Uhuru Kenyatta, fanya kazi yako my friend. Nataka kukushukuru William Ruto. Unaona hizi vitu unafanya hizi ya upuzi hizi, ongea na Amerika, andikia muko ya Biden, mpe barua, mwambie ya kwamba Raila Odinga asikanyage Amerika. Nataka Raila asitoke hapa Kenya vile vile unataka. Hivyo ndio hata mimi ombi yangu. Piga hawa watu wote, Raila asikanyage hata Tanzania, abaki hapa. Ndio uone jinsi tunataka kudeal na wewe. Tunataka kudeal na wewe njia zote. So hakuna vile utaepa raundi. Hakuna vile utaepa. Na hakuna mahali utatoka. So tafadhali William Ruto, jinsi unataka Raila Odinga asisafiri, weka vikwazo kwa Raila Odinga, jinsi uliwekea my boss Uhuru Kenyatta ili asiende Kongo, kwa sababu akienda Kongo biashara yako itaharibika. So nakuomba zidi kumwekea vikwazo, uwekee hata Uhuru Kenyatta, mwekee vikwazo asitoke. Tunataka kudeal na wewe jinsi unataka. So vijana wa Central, tafadhali na kuomba mahali popote mlipo, mimi ndio chairman ya vijana wa Jubilee, muingie katika Jubilee, tutengeneze chama, tupeleke huyu Gachagua nyumbani. Kama huwezi somesha mtoto, ni nini unataka? Mtu ametoa masomo, ameongeza bei ya karo ya university, ameongeza bei ya chakula, bei ya stima, bei ya maji. Ni nini yenye uko nayo? CDF ametoa kununua naye wabunge ambao wajinga kama wao. Ni nini wewe utapata? Ni nini uta benefit wewe kama mwananchi? Kama CDF ametolewa. Mambo ya HELB amepunguza, anatoa. Mambo ya masomo ya university kutoka 16,000 to 46,000. Wewe mtu kawaida ambao unafanya biashara yako, unauza mayai, unauza pale, unauza nyanya, unauza maragwe, mtu ambaye anauza viazi, ni nini utasomesha mtoto kwa university? Inamaanisha William Ruto anaturudisha katika ile serikali ya Moi ile ya 1970 something. So tafadhali jamii ya Central, ninawaomba, ninawasihi katika uwepo ya Uhuru Kenyatta, bado ni kiongozi anatembea anapumua. Mshike Uhuru Kenyatta jinsi mimi nashika Uhuru Kenyatta. Chama ni Jubilee, sio UDA ambayo ni wakora. Kwa sababu hii chama ya Jubilee ndiyo itakusaidia, litafanya upate ile basari, litafanya uchague wale wabunge ambao wameheshimiwa. Hawatakuwa na wale wabunge wa cartel, hawatakuwa na kama wabunge wa kununuliwa kama akina Kimani Ichung'wah. Hawatakuwa na wabunge kama Ndindi Nyoro ambao wamewekwa kwa mfuko ya William Ruto. So muame katika hiyo chama ya UDA, rudini nyumbani kwa chama cha Uhuru Kenyatta, chama cha Jubilee, ili tusomeshe watoto, tupiganie watu katika parliament, sio watu wa kuenda kulamba William Ruto katika State House. Mount Kenya sio jamii ya kulamba mtu. Kama ni mali mko nayo, kama ni kila kitu iko Mount Kenya, ni nini ambayo kumbafu ambayo imeingia akili yenu ambayo mnalamba William Ruto? William Ruto amepandisha kila kitu. Saa hii wewe kama mtu wa Central ambao ulikuwa unasherehekea, hauwezi somesha mtoto university, huwezi somesha mtoto primary, huwezi nunua chakula, huwezi afford kila kitu. Moses Kuria ndiye ana supply everything hapa Kenya, ana supply kila kitu, hadi mtumba ni wao, inawaya ni yao, banki wana supply, mafuta ni wao, salad ni wao. Ni siku gani wewe kama mtu ya Central ambaye alikuwa anafanya biashara yake, ni biashara ipi ambayo itakufaidi? So tafadhali rejea katika chama chetu cha Jubilee, nyuma ya Uhuru Kenyatta ni kiongozi. Fuata mtu ako na maelekeo, sio mtu ambaye anakuuza. Sasa hivi William Ruto amekubali wewe mtu ya Central unaenda kuoa mwanaume mwenzako, unaenda kulala naye wapi? Unaenda kulala naye wapi? Na wasichana, kuna wasichana wazuri ambao wamebeba kwenu. Unataka kuacha msichana ambaye amebeba atuoe mwanamume mwenzako? Uko na akili wewe mtu ya Central? Na ni nyinyi ndio mlifanya William Ruto akakuwa president. So tafadhali ninawasihi kwa upole jamii, sana sana vijana wa Central na wamama wa Central. Nyinyi ndio mko na nguvu, siongei na wazee wa Central. Naongea na vijana na wamama ya Central. Rudini katika chama chetu cha Jubilee, nyuma ya Uhuru Kenyatta, Mama Ngina. Tunasonga mbele na tutafaidika na tutakombolewa na hii minyororo ya William Ruto. Amenunua magavana wote, ameweka mfuko. Hakuna maendeleo mtapata Central hata kidogo, hata sekunde. Hakuna maendeleo mtapata Central, si wadanganyi hata kidogo. Na lengo ya William Ruto ni kunyang'anya mali yenu. William Ruto ni mpango ya kuuza nyumba zenu.
William Ruto ako na lengo ya kupora makampuni ya watu wa Central. Tokini nje jamii ya Central, tukomboe Kenya, tutoke katika hii mnyororo ya William Ruto. Tafadhali ninawasihi mtoke katika hii mnyororo. Ndindi Nyoro hakuna mahali tukupeleka. Gachagua hakuna mahali ngapeleka. Anne Waiguru hakuna mahali atakupeleka. Kimani Ichung'wah hakuna mahali atakupeleka. Alice Wahome hakuna mahali atakupeleka, ndugu yangu. Tokeni katika hiyo chama ya wajambazi. Tokeni katika hiyo chama ya jambazi. Tokeni. Ninawasihi. Ninawasihi sana jamii ya Central. Chama ni Jubilee. Heri yule fisi ya kwenu ambaye atakukula itakubakisha kuliko ile fisi ya jirani ambayo hujui itakumeza mzima mzima. Asanteni.